Naomba wote sasa tulie.
Daktari Samia.
Asante sana. Naomba vikundi vile vya ngoma na utamaduni kwa sauti ya chini tuweze kumpokea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, naomba mikono watu juu, vibendera juu. Samia oye! Dr. Samia oye! Asanteni sana, naomba utulivu wenu. Karibu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa, karibu sana katika shule ya awali na msingi inaitwa Chief Zulu yenye mchepuo wa Kiingereza. Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Omar Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, atoe maelezo ya utangulizi na baadaye atawakaribisha wataalamu kwa maelezo ya kitaalamu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana katika shule hii ya awali ya msingi ya Chief Zulu. Mheshimiwa Rais, mradi wa shule hii umekusudia kwenda kutibu ombwe ya elimu hasa kwa wataalam au mabalozi kwa mujibu wa waraka namba 1 mwaka 2016, waraka wa elimu. Mheshimiwa Rais, mradi wa aina hii tunayo karibu halmashauri mbalimbali, tunazo shule takriban 68 nchi nzima, na mradi huu umebuniwa na wataalam katika halmashauri ya manispaa hii ya Songea, kwa maana kwamba madiwani wenyewe katika mabaraza yao wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri na mbunge wa jimbo hili la Songea Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Mradi huu umegharimu takriban milioni 626.43 na unakusudia kwenda kuhakikisha kwamba Watanzania wanaoishi maeneo haya ya Songea, wale wenye uhitaji wa kupata elimu kupitia elimu maalum kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Lakini pia mradi huu unakusudia kwenda kutoa mafunzo kwa mchepuo pia wa Kifaransa, na umekusudia pia kuhakikisha kwamba wale wanaofika katika mradi huu, wanaofika kupata elimu katika eneo hili, wanakuwa ni wataalamu na wabobezi kwa lugha mbalimbali za kigeni. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie sasa nimkaribishe mtaalamu ili aweze kutupitisha ya ufahamu wa majengo ambayo yamejengwa katika eneo hili na taarifa nyingine. Karibu.
Mheshimiwa Rais, karibu sana Manispaa ya Songea. Mimi ninayeongea naitwa Bashiri Mmoja, mkurugenzi wa manispaa, lakini nimeambatana na mwalimu mkuu wa shule hii. Karibu sana, tukaribisha na kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekufikisha salama kwenye mkoa wetu, lakini pia na manispaa yetu. Mheshimiwa Waziri ametoa maelezo kwa kina. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba tu nikupitishe kwenye mchoro ambao utaonyesha majengo yetu, lakini na mipango ya ijayo. Mheshimiwa Rais, kwa majengo tulionayo hapa tuna ekari 7.5 ambazo jengo ambalo litaonyeshwa hapo mbele ni jengo la utawala ambalo linaonekana hapa, lakini pia kuna madarasa ambayo yako pande zote mbili yameshajengwa haya, lakini computer room. Lakini kwa maelekezo yako na maelekezo ya serikali pia tumezingatia elimu ya awali ambayo ina majengo yako kuna upande huu pamoja na vyoo vyake. Lakini kwa future plan, Mheshimiwa Rais, tunatarajia pia kuwa na majengo mengine ya madarasa ambayo yataongezeka, ikiwa ni pamoja na mabweni kwa wale ambao wanafunzi watakuwa na uhitaji, na kama unavyoona kule kuna viwanja. Lakini pia kwa majengo yetu sasa, kwa sasa hivi yanavyoonekana, yanaonekana kama yalivyo hapo, na utapata fursa ya kupita kwenye majengo hayo kwa uhalisia. Kwa madarasa awali yapo pia na fensi imejengwa pamoja na vyoo, na tumezingatia pia uhitaji wa watoto maalum. Mheshimiwa Rais, kwa heshima naomba niishie hapo na nikukaribisha katika manispaa ya Songea.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakuomba ukiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda. Kwenye eneo la jiwe nitaomba watu watatu tu, Mheshimiwa Rais na waheshimiwa mawaziri wawili tu. Naomba tutoe nafasi, tusogee nje ya carpet, tusogee nje ya carpet pale. Nataka ninaomba tutoe nafasi kwenye red carpet tafadhali, naomba kuwe na nafasi. Mheshimiwa mawaziri pamoja na Mheshimiwa mbunge, mtamuongoza Mheshimiwa Rais kusogeza kitambaa kushoto na kulia kama ishara ya ufunguzi wa shule ya awali na msingi ya Chifu Zulu yenye mchepuo wa Kiingereza. Mheshimiwa Waziri, naomba okay. Mwenyekiti wa chama umeombwa na Mheshimiwa Rais. Asante. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele Tanzania oye! Shule ya awali ya msingi ya Chifu Zulu imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 24 Septemba 2024. Naomba makofi mengi sana ya kutosha. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya hapa tunaomba katukatie utepe kwenye jengo la utawala. Tutapita hapa, tutapita kwenye zulia jekundu, tutapandisha ngazi. Nitaomba kama tulivyokuwa tumesimama, waheshimiwa mawaziri wawili, watatu ni Mheshimiwa Waziri ambaye ni mbunge mwenyeji pamoja na mwenyekiti wa chama. Naomba wengine tusipande, naomba wengine tusipande, naomba wengine wote tusipande, naomba wengine wote tusogee. Naomba hapo nimuone Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Mkenda na Mheshimiwa Ndumbaro. Naomba baada ya kukabidhi mkasi ule, naomba tusogee pembeni kulia na kushoto ili tutoe nafasi tupate picha nzuri kabisa. Nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi Tanzania oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaifungua rasmi shule ya awali na msingi ya Chifu Zulu leo tarehe 24 mwezi wa 9 2024. Baada ya ufunguzi huu nitakuomba Mheshimiwa Rais peke yako kwenye eneo ambalo utakwenda kuwasalimia wanafunzi na baadaye kutembelea darasa la awali, chumba cha kompyuta na kusaini kitabu. Naomba wengine tuendelee kutulia. Na wanafunzi peke yake, peke yao. Sasa hao wanaingiza sio mwenyekiti wa chama nini peke yao. Si basi akienda pale tuna wanafunzi basi, hatuna haja sijui chumba cha kompyuta sijui nini. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba viongozi wengine tumwachie nafasi Mheshimiwa Rais. Tutaomba Mheshimiwa Rais kwenda kupiga picha na naomba hiyo. Naomba hiyo.
Halo, halo. Hebu sogeza mbele, sogeza mbele gari.
Yeah. Hello.
Walete gari hapa. Yes. Mtoto tu.
Atachukua na video fupi kwa juu.
Yes.
Akimaliza hapa atachukua watoto wawili, ataenda naye darasa lile kule.
Yeah. Sawa.
Akimaliza kukagua kule ndo atarudi hapa kwa ajili ya ile ratiba yake ya kuzungumza na wachezaji.
Hamna kuzungumza.
Ndio nasema kama hiyo kufanyaje, kama kutakuwa na function yoyote hapa itafuatia baada ya kutoka.
Okay, sawa. Itafanyika baada ya kutoka kule. Sawa. Hello. Naomba. Hello. Naomba wanafunzi mtulie. Mheshimiwa Rais anakuja hapo. Naomba mkae kwa kutulia.
Hii magari haifanyi kazi.
Sawa, lakini sasa hapo ilikuwa na MP.
Ngoja nikwambie. Tumia ile pale.
Muungano wa Tanzania kutembelea chumba cha kompyuta. Atakuja kwenye eneo ambalo wanafunzi mmekaa. Kwa hiyo mbaki mmekaa kwa kutulia, sawa eh? Atakuja hapo Mheshimiwa Rais, atapiga picha nzuri sana na nyinyi.
Watasimama.
Watasimama.
Zima kidogo nikwambie kitu.
Tutulie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba watoto msimame, simameni sasa. Tusimame watoto wote, wanafunzi. Haya, simameni wanafunzi, simameni. Haya, simameni. Simameni vizuri kabisa. Mtulie. Msiwe na kelele kelele. Tutamwomba hapo Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kupiga picha. Naomba viongozi tusiende. Naomba watu wote turudi tafadhali. Naomba watu wote turudi, abaki Mheshimiwa Rais peke yake. Naomba watu wote turudi, abaki Mheshimiwa Rais peke yake. Naomba viongozi tusiende huko, abaki Mheshimiwa Rais peke yake.
Mwache, ndio mwenye shule. Ndio mwenye shule.
Haya, naomba sasa tusogee, tuache nafasi, tuache nafasi. Naomba huko wote tusogee, tuache nafasi mpaka kule Mheshimiwa Rais anakwenda kwenye jengo lile. Aongee kwanza. Haya, wanafunzi tutulie. Tutulie. Naomba viongozi tubaki, naomba viongozi tubaki. Mheshimiwa Rais kule peke yake. Naomba viongozi tubakie, tumpe nafasi. Naomba tumpe nafasi ya kutosha. Naomba tumpe nafasi ya kutosha. Tusiende waheshimiwa mawaziri, naomba tusiende.
Kule aende peke yake. Naomba waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa manaibu mawaziri, waheshimiwa wabunge, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu tubakie. Kule aelekee peke yake. Sasa hapa kwa sababu kule nje ameongea wa TAMISEMI wa elimu. Au unasemaje?
Kwa sababu hii shughuli ni ya TAMISEMI pase.
Tumpe tu TAMISEMI, tumpe tu TAMISEMI.
Ndio mwenye shughuli aliosimamia ujenzi kila kitu.
Haya, asante. Tulieni eh? Mbaki mkitulia, mtashika picha zenu vizuri. Mheshimiwa Rais anakuja kuzungumza na nyinyi, sawa eh? Baki mmetulia. We, mtulia, kaa kwenye kiti, kaeni kwenye kiti. Walimu, tunaomba hapa mtusaidie hapa. Watulie kwenye viti vyao. Shika picha yako vizuri kama alivyoshika huyu mwanafunzi msikivu kabisa, na nyinyi mnashika wote. Ambaye ana picha, ana bendera, ananyosha juu, sawa eh?
The last class when the children go to They go to primary 1 or primary 2 next year. They're supposed to join primary 1 at age 6, 7, 6, 6. 6. So here are 3 and 4. 4, we get 4, 4 and 5. 5. So how many years they stay with them before joining primary 1? We stay here. Yes. Stay. It's going to be a good input to start in primary 1 in English medium. Yeah. Thank you, kids. Thank you. You study hard, okay? Who wants to be a president? Who wants to be a Mama Samia? You want to be Mama Samia? And you want to be Mama Samia? You're a boy. How can you be a Mama Samia? Who wants to be a president? You want to be a president? Okay, great. So you study hard to become a president, okay? All the best. May God bless you, okay? Amen, amen. Haya, asante. Mwalimu, asante.
Tufuate maelekezo, mnatulia na viongozi. Waheshimiwa mawaziri, tunarudi nyuma kidogo. Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, tunarudi nyuma kidogo, usawa wa hiyo varanda. Usawa wa hiyo varanda. Waheshimiwa mawaziri, naomba turudi usawa wa hiyo varanda.
Wale watendaji mbona hawajaja? Wakati mama anakuja sasa hivi, anapiga picha na watoto, alafu ndo anaongea, lakini wakati anakuja kazi kwamba jamaa apige picha, wale wengine wote simuona hiyo.
Yeah. Wa Tanzania anakuja kupiga picha na watoto. Naomba tumwache Mheshimiwa Rais peke yake. Naomba tumwache Mheshimiwa peke apige picha na wanafunzi. Naomba tumwache Mheshimiwa Rais peke yake apige picha na wanafunzi. Viongozi wengine tumwache Mheshimiwa Rais peke yake apige picha na wanafunzi tu. Naomba sana sana sana. Viongozi wengine tumwache Mheshimiwa Rais peke yake apige picha na wanafunzi.
Alafu baadaye utaita walimu waje wakae pale, akishamaliza yeye ya kwake peke yake, waite na wale walimu wale.
Wakati huo naomba walimu wote usogee. Walimu sogea hapa. Walimu naomba tusogee. Walimu tusogee hapa.
Tasikiliza maelekezo yangu. Tusogee hapa. Tusogee hapa. Tusogee hapa. Tusogee hapa. Nitakapoomba kwa ajili ya kupiga picha na Mheshimiwa Rais mnapita kule. Haya watoto, naomba tunyooshe bendera zetu juu. Tusimame watoto, simameni, simame, simama, simama watoto. Watoto wote tusimame tuliokaa. Haya, simameni, simameni, simameni na bendera juu. Naomba walimu, Walimu, ile picha peke yake. Makofi mengi sana kwa mwanafunzi huyu. Amempa Mheshimiwa Rais zawadi. Asante sana. Asante sana mwanafunzi. Ni upendo wa hali ya juu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwalimu anaweza kasimama
Naomba sasa walimu tupite kwa nyuma.
Mheshimiwa Rais,
Kwa nyuma. Tupite.
wengine wachuchumae mbele pale.
Alafu wengine wachache wenye kimo kama changu waweze kusimama kuchuchumaa mbele.
Chuchumae kwa Mheshimiwa Rais.
Wengine wachuchumae mbele, wengine nyuma.
Chuchumae mbele, nenda kachuchumae mbele kwa Mheshimiwa Rais.
Wengine wachuchumae mbele, wengine nyuma. Na.
Wachuchumae.
Aha.
Wanaelewa.
Haya, naomba walimu wengine, naomba mchuchumae, mchuchumae chini.
Walimu nendeni mkachuchumae pale.
Wote picha moja, wengine kwa mbele, wengine nyuma.
Walimu.
Tuchuchumae tu hata mbele. Alafu tuchuchumae kwa kuangalia mbele, tunachuchumaa kwa kuangalia huku mbele ili tuweze kupata picha nzuri kabisa. Alafu please be aside, be aside, be aside. A little bit aside. Leave the teacher alone. Tayari. Asante, asante sana. Naomba walimu toke kwanza. Mwanze kutoka walimu. Tutoke walimu. Tupishe nafasi kwa Mheshimiwa Rais. Walimu tutoke. Picha ni moja tu, mwalimu simama. Tumeshamaliza.
Chomekea dada pesa, naomba na watoto upande huu pia.
Na?
Chomekea na pale ili vile vitoto pale.
Pozi hilo, pozi zuri kabisa hili. Asante sana. Naomba sasa walimu tutoke. Twende tayari. Dorcas please. Dorcas, Dorcas. Dorcas. Naomba wanafunzi tulieni kule msiende. Please. Go back and have a seat. Go back and have a seat. Go back to your chairs and have a seat. Go back to your seat and have a chair. Asante Mheshimiwa Rais, tunakuomba upande huu watoto walikuwa wanasema hujaenda.
Katikati hapa, katikati ili tuwe na picha moja tu, katikati hapo, katikati ili tuwe na picha moja tu ambayo ita papas kwa pande zote. Tunaomba hata ile background tafadhali. Walimu tunaomba kule mtuachie nafasi background, tunataka Mheshimiwa Rais tu peke yake katikati ya wanafunzi kule mwisho. Asante sana. Asante, nakushukuru sana.
Kwenye gari watu wapande.
Haya, naomba tuendelee kutulia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapata nafasi ya kutusalimia. Kwa kweli leo ni siku nzuri, maana Mheshimiwa Rais amepewa zawadi na wanafunzi na wanaendelea kumpa zawadi. Wamejawa na furaha ya hali ya juu. Haya, wanafunzi sasa tutulie, tukae tumetulia kwenye viti vyetu. Tunaweza kupeperusha bendera zetu juu. Tapeperusha bendera zetu juu. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Samia oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, aweze kukukaribisha.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hadhara hii ya wananchi wa Songea hasa katika eneo hili la shule ya Chifu Zuru, haya ni matunda ya ndoto zako wewe mwenyewe kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, idadi ya wananchi hapa wamekuja kukusikiliza kwa sababu mapinduzi makubwa uliyoyafanya katika sekta ya elimu ni makubwa sana nchini, na mapinduzi haya faida kubwa inakwenda moja kwa moja kwa wananchi wa kawaida kabisa ambao wako katika mikoa ya pembezoni mwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, eneo hili umeleta takriban milioni 626.43 ya kujenga shule hii nzuri kabisa ambayo inakwenda kutoa mchepuo wa Kiingereza, mchepuo wa Kifaransa kwa Watanzania wa eneo hili la Songea. Kwa maelezo haya mafupi, Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kukaribisha ili uweze kuzungumza na wazazi, uweze kuzungumza na walezi na Watanzania wa Songea waliokusanyika hapa pamoja na watoto wetu na wajukuu zako wanaopata elimu katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze na wananchi wa Songea. Karibu sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa ndani ya mkoa wa Ruvuma, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa machifu, madiwani, Na wote mlioko hapa, waheshimiwa sana wanafunzi wa shule hii ya Chief Zulu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wanafunzi peke yenu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Kwanza ni shukrani kwa Mungu kwa kunijalia leo kuja kukutana na malaika hawa. Nilipokuwa nakuja sikutarajia kuyaona niliyoyaona. Alhamdulillah. Lakini la pili ni shukuru manispaa, halmashauri kwa wazo hili jema. Kwa wazo hili jema na kutokana na mapato ya ndani kuweza kufanya mradi mkubwa na mzuri. Nimezunguka kuona miundombinu iliyopo, kuona hali halisi ya kujifunza na kufunza iliyopo. Kwa kweli ni pahali pazuri sana. Halmashauri hongereni sana. Uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya hongereni sana. Zaidi ni shule kupewa jina la Chief Zulu. Imani na viongozi wetu wa lakini pia ni kuonesha tunajali na tunaenzi viongozi wetu wa kimila na mila zetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Na uzuri ni kwamba hamkusubiri Chief Zulu Mungu amchukue ndio muipe jina shule hii. Mmemuenzi na kumtunza akiwa hai. Kwa hiyo Chief Zulu hongera sana. Hongera sana. Shule hii kilichonifurahisha zaidi kwamba wameanza na madarasa ya awali kule. Tunaita early child education. Madarasa yale yanawatayarisha wanafunzi wa kuingia madarasa haya huku makubwa. Kwa hiyo akitoka kule anajua kusema, kusoma, kuandika kwa lugha yake aliyozaliwa na kwa lugha ya kigeni, basi akiingia huku kazi inakuwa rahisi sana kwa walimu. Kwa kazi kubwa itafanywa na wale kule, hawa huku kazi yao ni kutumia ujuzi waliopata kule, elimu walioipata kule, kufundisha masomo ya juu katika upande huu. Kwa hiyo walimu niwaambie hongereni, lakini mna kazi kubwa, na niombe kazi hii muifanye kizalendo, waheshimiwa walimu. Hawa ni watoto wetu, tunatengeneza taifa la kesho, na kwa hiyo taifa la kesho liko mikononi kwenu. Tunaomba muwafunde vizuri sana. Nimeambiwa shule hii ni mchepuo wa Kiingereza. Sasa na pendekezo. Unajua tunapobadilisha mitaala ya elimu, waziri wa elimu yuko hapa. Tumebadilisha mitaala ya elimu na sera yetu ya elimu kuendana na mabadiliko ya dunia yanavyokwenda. Shule hii ni ya mchepuo wa watoto ambao watafundishwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo tunatarajia watakapotoka hapa, huko njiani ni how are you, how are you doing na hivyo na mambo kama hayo. Lakini msisahau lugha yetu, lakini hawataisahau kwa sababu ni lugha wanayosoma nyumbani. Lakini ningeomba sana mkaangalia katika mabadiliko ya dunia haya, lugha gani nyingine kiuchumi kwetu tunaweza kuwafundisha watoto ili wakitoka hapa tukashirikiana nao vyema wale tunaoshirikiana nao kiuchumi, na watoto hawa wakawa mabalozi wetu kwenye sekta hizo. Kwa mfano Kichina. Mchina sasa anakuwa na anakuwa bwana wa dunia, ingawa bado kang'ang'ana kuwa kwenye nchi zinazoendelea, lakini ni bwana wa dunia. Na mkiangalia mambo yetu mengi hapa, waliotuzunguka ni hao, lakini tunatofautiana lugha. Mchina ukimsemesha Kizungu anajifanya hajui kabisa, hajui kabisa, na anakuja na wakumtafsiria hapa hata kama anajua. Kwa nadhani sasa imefika muda na sisi kuwa na shule maalum za mchepuo huo, kama ni Kiingereza, Kichina na wengine ambao tunasaidiana nao, sababu Kiingereza kinatumika sehemu kubwa ya dunia, lakini Kifaransa nacho kinatumika tunapotaka kuzalisha wakalimani.
Tunapotaka kuzalisha wakalimani, kwa sababu ndani ya Umoja wa Afrika tunatumia lugha nne, tunatumia kama sio tano, tunatumia Kiingereza, Kiportugizi, Kifaransa, Kiswahili, Kiingereza, zote tunatumia. Kwa hiyo Wafaransa watakaozalishwa hapa watakuwa wakalimani wa katika mikutano mbalimbali na mambo mbalimbali tunayokwenda, lakini Wachina watakuwa ndani ya uchumi wetu, kwa sababu tusifichane, mtawala wa uchumi wa Afrika sasa hivi ni Mchina, na ili uende naye vizuri lazima mjuane lugha, lazima mjuane lugha. Kwa hiyo hilo ni pendekezo langu, si kwa upendeleo, lakini ndio reality, ndio ukweli ulivyo. Jengine niseme kwamba watoto wetu hawa, najua kuna halmashauri zingine kama alivyosema waziri tayari zimeiga mfano huu, ni halmashauri 68. Kwa hiyo nadhani waziri mngeweza kuwagawa mikoa ipi wafundishe Kiingereza plus lugha gani na mikoa gani Kiingereza plus lugha nyingine, tukajua exactly mikoa hii inazalisha hawa, mikoa hii inazalisha hawa. Lakini kwa ujumla nipongeze hili wazo. Najua sekondari nyingine za kiserikali binafsi zinafundisha Kiingereza pia, zinafundisha masomo kwa Kiingereza, lakini tunasema huu ni mchepuo maalum. Kwa hiyo Kiingereza cha kwetu wenyewe wa Tanzania tunacho sawa, lakini ni vyema tukapata wataalamu wa lugha yenyewe, kwa sababu hapa tunataka kutoa wataalamu wa lugha. Kwa hiyo waziri, mawaziri wa elimu, mahusiano yetu na nchi za Kiingereza chenyewe nadhani wangetusaidia kupata walimu wenyewe, au kama tunao Tanzania walimu waliobobea lugha ya Kiingereza, sio sisi tunaobabaisha hapa, waliobobea waje wafundishe watoto hao, kwa sababu unaweza ukasema Kiingereza lakini usiwe mwalimu mzuri wa Kiingereza. Kwa hiyo nadhani tukipata walimu wenyewe hata mmoja mmoja kila shule itatufaa, kwa sababu Kiingereza kina mambo yake. Kuna ulimi upinde vipi, kuna maneno ambayo t haitoki inapitwa, kuna sijui hivyo. Kwa hiyo tuwapate wenyewe wale ambao watoto wetu wakisimama hawa huko kwenye mataifa wanasema ndiyo huyu kaiva, lugha ya watu wanaijua, sio ya kubabaisha kama tunavyobabaisha sisi hapa. Lakini kwa ujumla niwapongeze. La mwisho nimesema nimeshukuru kuja kwa malaika hawa. Haya, katibu wangu ananiambia hapa kuna shida ya bwalo la chakula na gharama yake ni shilingi milioni 200. Sasa halmashauri mmekauka kweli? Bwana Meya na mkurugenzi wa halmashauri, mmekauka kweli? 200 ya bwalo haipo, mmeiweka kwenye future plan, lakini watoto wanakula leo. Kama haya sasa tufanye hivi, nyi toweni 100 na mimi natoa 100, sawa, ili tujenge bwalo haraka, watoto wale kwenye bwalo na wafundishwe vizuri tabia za kula kwenye bwalo halisi la kulia. Mambo ya kuwapachikiza sasa wao mnawafundisha kuwa wazungu, alafu mnawafundisha tabia za Kiswahili jamani. Maana Mswahili unakula popote, jikoni kimepakuliwa utakaa ule, sijui wapi pamepakuliwa utakaa ule. Sasa kama hawa mnawafundisha kuwa wazungu, watimizeni. Toeni nyie 100 na mimi nitatoa 100. Sawa eh? Haya, na uzio nao ukamilishwe. Ukamilishe kwa ajili ya usalama wa watoto wetu, sawa? Haya, jengine nilisema mmenileta kwenye malaika. Nilipokuwa nawatembelea watoto hawa, kalikuja kasichana nadhani kanaitwa Dorcas kwa jina nilolisikia pale. Kaja kanipekecha hivi, nimegeuka hivi, kachukua mkono wangu kaniekea shilingi ngapi ile? Shilingi 50. Shilingi 50 kanigaia pap. Nikasema ngambia hii ya kwako mama kakupa hii ya kwako. Baadaye kishaondoka akili ikanijia, du, nimepoteza nafasi. Yule ni malaika kaletwa na Mungu. Kaja kunipa 50 Lakini ile sio 50. Nikaanza kumsaka yuko wapi ili niipate ile 50. Imenichukua muda kweli kumjua, na kenyewe kamejificha hivi. Nadhani sio alikasirika nisipoipokea. Kwa hiyo nikamtafuta mpaka nikampata. Alipokuja nikamwambia nipe ile hela yangu, akanipa 50. Yule ni malaika jamani. Lakini baada ya Dorcas kufanya vile, wasichana wengine kama 5 6 wakaja na mia mia kunichangia. Wote wananiwekea mkononi mia, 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 mia. Lakini nikapata na bwana mmoja naye akaja akanichangia. Nikasema katika wanaume wote waliokuwa hapa huyu sio bahili. Akaja na yeye akanichangia. Jumla nimechangiwa shilingi 1000 na ngapi? Nadhani 1300 kama hivi. 1800 nimechangiwa na watoto hawa. Sasa hizi fedha kwa mimi na kwenda kuziweka kwenye makumbusho yangu. Kwenye makumbusho yangu na maandishi maalumu ya watoto hawa. Lakini kama wajukuu wamepata fikra ya kunigaia mimi bibi, kwa nini mimi bibi nisiwagaie wao? Kwa hiyo pamoja na ile milioni 100 ya kujenga bwalo lao la kula, lakini nimeamua pia niwanunulie ng'ombe wawili, mchele kilo 500, lakini na mafuta ya kupikia, ili watoto wangu hawa, wajukuu wangu hawa wapate riziki. Nadhani itawachukua kama wiki hivi, shule itapata kupumzika kidogo. Wiki nitalisha mimi watoto wangu hawa. Kwa hiyo nawashukuru sana watoto wangu na namshukuru Mungu kunijalia kuja kuonana na malaika hawa. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru. Langu la mwisho kwa walimu, matunzo ya shule na matunzo ya watoto wetu. Mnasikia huko nje watoto wanavyopata adhabu, wanavyonyanyaswa, wanavyoharibiwa. Kwa hiyo niwaombe sana, tulindieni watoto wetu. Lakini shule hii nayo ilindwe, itunzwe. Fedha kidogo inayopatikana basi shule iwekwe kwenye hali hii ilivyo, tulivyoifungua leo. Vinginevyo ikichakaa hii, yale madhumuni hata kama itakuwa inafundisha, lakini haitakuwa na mvuto mzuri wa ile dhamira iliyokusudiwa. Kwa hiyo ni matunzo ya shule na matunzo ya watoto wetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niseme Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Wanafunzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ziendelee.
Haya, kwaherini sasa. Mnamwambia nini bibi? Mnamwambia bibi kwaheri, si ndio? Haya, kwaheri. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba viongozi sasa tuingie kwenye magari yetu tayari kuondoka katika eneo hili na kuendelea na ratiba kwa siku ya leo. Asanteni sana.